Na mtazamaji, halmashauri ya kusimamia shughuli za majini imezindua mfumo wa kidijitali wa uangalizi na mikakati ya kuimarisha maeneo katika eneo nzima la Ziwa Victoria. Mfumo huo wa uangalizi, utathmini na mafunzo almaarufu eMEL unanuiwa kubuni jukwaa la kidijitali la kushirikisha rasilimali zote za maendeleo katika eneo nzima la Ziwa Victoria ili kuepusha uharibifu wa rasilimali. Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na mwenzake wa Busia Paul Otuoma walihudhuria uzinduzi wa mfumo huo. Walipongeza hatua hiyo na kutoa wito wa ushirikiano miongoni mwa wadau katika kutambua nafasi za uwekezaji katika eneo hilo.
Tool that is going to be used for evidence-driven governance. And this is a tool that is unified, a tool that we have worked on in collaboration with all the institutions that we have been onboarded onto the platform.
In order to enhance the coordination of blue economy development activities, the 14 counties under the Lake Region Economic Bloc have come together with a national government agency, including universities in the region, and established the Lake Region Blue Economy Multi-Agency Action Plan. It is this action plan that was at the center of our discussions today.
The commitment of the Council of Governors to sustainable blue economy practices is unwavering. As the chair of the blue economy, I want to commit that we are going to support counties to implement proper policies and initiatives that can log into what we are launching.